Wamepamba wengi sana hapa mjini. Walikuja kina nani hawa, lakini ndio hivyo. Mukwala tumeambia Mukwala huyu ni striker refu, limekwenda kimerudi, kumbe Mukwala ni mshambuliaji, yanasema ni Pa Omar Jobe aliyechangamka. Mukwala.
Maneno ya Ahmed Ally wa
Lakini hakuna kitu tangu mpaka leo kafunga goli moja tu. Wa hakuna wala we. Hakuna lolote pale Mukwala. Hakuna lolote. Yaani mshambuliaji ambaye hana nafasi. Kwanza sio chaguo la kocha. Yeye kasajiliwa na viongozi. Mimi nakuthibitishia hii Yanga ikiifunga Simba mechi tarehe 19, Yanga Africans bingwa. Yaani ubingwa ndo unaanzia tarehe 19. Kwa sababu mpinzani namba 1 ni Simba.
Azam ashajitoa.
Azam aweke pembeni kwanza. Azam haina mpango wa ligi kuu sheke. Yaani Azam haifikiri ubingwa safari hii. Labda itokee neema ya Mungu, kazi yake Mola haina makosa. Lakini kwa hii Simba nayoiona, kama ikitokea Simba imeifunga Young Africans, na yaona maisha ya kocha Miguel Gamondi magumu sana ndani ya Young Africa.
Kivipi chuma cha Mjerumani?
Itakuwa ni jambo la kushtukiza kwa Young Africans, majina makubwa namna ile. Yes, mpira dakika 90 na matokeo matatu, leo hii ikapigwe kama ngoma na Simba Sports Club. Itakuwa ni ajabu. Ninaona Gamondi atakuwa na maisha magumu sana. Yaani Yanga sasa hivi Gamondi anamchungulia. Na bahati nzuri Gamondi alishinda goli 4 mechi iliyopita ligi kuu. Laiti kama ingekuwa ni 1-0 tena, ingekuwa hali mbaya sana. Nakuthibitishia ingekuwa ni hali mbaya sana. Na hapa wanamvizia, hapa wanamvizia. Ole wake afungwe na Simba hii mechi. Miguel Gamondi, ole wake afungwe mechi hii na Simba Sports Club. Kibarua chake kitakuwa ni kigumu sana. Kibarua chake kitakuwa ni kigumu sana akifungwa na Simba. Natoa onyo mapema hapa. Lakini kwanza nimpongeze Leonel Ateba ambaye katika media tour kuna kitu ambacho nilikisikia katika kuweza kuzungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo anatamani kuvifanya ni kuifunga Young Africans. Ninampongeza kama mshambuliaji ambaye anajua majukumu yake ni kufunga. Huyu ndiye mshambuliaji ambaye naweza nikasema kwa kauli yake hii ambayo ametoa kwenye media day ambayo ilifanyika ndani ya Simba, amethibitisha ni mshambuliaji ambaye yuko tayari kwa ajili ya vita ya mapambano dhidi ya Young Africans. Na Young Africans wanatakiwa wakamchunge sana Leonel Ateba. Wakimchukulia poa, nimeanza kusikia maneno mengi sana kwamba huyu mtu hana adabu. Hapana. Leonel Ateba kusema anataka kuifunga Young Africans yuko sahihi, kwa sababu yeye ni mshambuliaji. Angekuwa mtu wa ajabu kusema mimi Yanga ninaiogopa, Simba ningewaruhusu hata leo wamfukuze kama ingezungumza kauli ya hovyo. Lakini kwa sababu amezungumza kauli ya kujiamini, kauli ya kiutendaji, kauli ya kwenda kupambana dhidi ya Young Africans, kwa sababu ninachokiona hata defenders wa Young Africans hii kauli wanaifanyia kazi. Wakizembea Leonel Ateba huenda akaondoka hata na goli 2. Wakizembea, wakimchukulia poa.
Sio kwamba ndo watamuweka chini ya ulinzi mkali.
Hata kama akimweka chini ya ulinzi mkali, maana yake watakuwa wamejua kauli yake ni ipi. Maana yake nao wameingia kwenye utendaji. Lakini hapa nampongeza Leonel Ateba. Sasa hii mechi Simba Young Africans, hii mechi Young Africa wakaeneo makini sana, kwa sababu kwa spidi ambao waliokuwa nayo Simba, kama watakuwa na siku nzuri kazini, sitoshangaa kuona kadi nyekundu ikitoka kwa Dr. Khalid Aucho.
Kadi nyekundu?
Sitoshangaa kuona kadi nyekundu kwa Dr. Khalid Aucho.
Kwa nini?
Kulingana na spidi ya Simba. Naomba nirudie. Kama Simba ikiamka na siku nzuri kazini tarehe 19, kwa reaction speed waliokuwa nayo Simba, wanapoandaa shambulizi, wanapolipika shambulizi na kwenda kulimalizia shambulizi, ninaona kabisa kwamba sitoshangaa kuona kadi nyekundu kwa Dr. Khalid Aucho kwa namna ambavyo staili yake aliyokuwa nayo ya uchezaji. Na niombe waamuzi wa mechi hii wakawe makini mno katika kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu ya kutafsiri sheria vyema. Hii ni mechi ni ya spidi sana. Hii ni mechi ni ya spidi sana. Young Africans wanatakiwa kuwa na Simba hii ambayo ina spidi mno. Ina spidi mno. Lakini sitoshangaa kuona kwamba mtu kama Deborah Fernandez Mavambo akitakata kwenye hii game. Simba, Deborah Fernandez kama Young Africans watakuja kufunguka. Ni mzuri sana Deborah Fernandez kufanya anachokitaka.
Moja kati ya midfielders bora sana ambao tuko nao kwa hivi sasa katika soka la Tanzania. Debora Fernandez Mavambo, jaza nambari 17. Ni mtu mmoja bora sana. Kwa hiyo sasa Simba, Young Africans wakawe makini na huyu mtu. Sitoshangaa kuona kadi nyekundu ikitoka.
Unaipa asilimia ngapi Simba kushinda na Young Africans kushinda?
Binafsi naona ni mapema sana kuweza kuipa asilimia kubwa Simba Sports Club. Hii ni dabi, lakini lazima Young Africans ikaiheshimu Simba Sports Club. Ndio maana nikasema sitoshangaa kutoona kadi nyekundu au kadi za njano lukuki kwenye hii mechi, kwa staili ambayo Simba waliokuwa nayo ya kuweza kucheza. Wana spidi sana wale watoto. Watoto wanakimbia mno. Yaani Young Africans wakawachunge hawa watoto. Simba Young Africans watakiwa wakawachunge sana kwa namna ambavyo wanavyotazama. Ukitazama katika eneo la ulinzi, ukitazama eneo la midfielders wao, hata eneo la ushambuliaji, ninaiona Simba kwenda kubadilika kabisa. Lakini kwenye asilimia hapa nasimamisha shilingi hapa. Hapa nasimamisha shilingi kwa sababu najaribu kuangalia ubora wa Simba, najaribu kuangalia ubora wa Young Africans, ninaona kabisa ni moja kati ya mechi ambayo ni bora zaidi, lakini kikubwa waamuzi wakatende haki katika kuweza kutafsiri sheria vyema. Lakini angalizo langu ninamuonya Dr. Khalid Aucho, moja kati ya midfielders bora sana, lakini spidi yake ndogo sana, ila anafanya makosa mengi sana ya faulu ambazo zimekuwa ni nyingi. Uwezi ukanielewa kama hajapata kadi, lakini utakuja kunielewa akipata kadi. Na ndio maana katika mechi iliyopita kuchezeshwa, lengo asikose mechi ya Simba, kwa sababu mechi ile kama angechezeshwa alikuwa anakula kadi yule Dr. Khalid Aucho.
Ingekosa mchezo.
Yaani Dr. Khalid Aucho maisha yake ya mpira kwa Tanzania tangu amekuja bila kadi nyekundu haoni raha. Unaweza kusema ni sifa ya kiungo, lakini sio kweli.
Lakini toka ameanza kucheza dabi chuma cha Mjerumani hajawahi kupata kadi nyekundu.
Ni makosa ya waamuzi tu, ni makosa ya waamuzi. Kuna dabi nyingi sana ambazo nimemwona Dr. Khalid Aucho alideserve kupata kadi nyekundu, lakini waamuzi wetu namna ambavyo yalivyo. Yes, ukifuatilia unaona, unakwenda kuona hicho kitu. Ni makosa mengi sana ambayo waamuzi wetu inabidi wajirekebishe katika kuhakikisha kwamba wanakwenda sambamba na matukio kuwa karibu nayo katika kuweza kutafsiri sheria vyema. Ndio maana nikasema Dr. Khalid Aucho ninaheshimu quality yake, ninaheshimu klasi yake aliyokuwa nayo, lakini anatakiwa akawe makini mno asije akatafutiwa kadi nyekundu kwa spidi ya Simba aliyokuwa nayo. Ni jambo la kulizingatia. Lakini kwa hii Simba inayojengwa, kwa hii Simba inayojengwa hii na moto wao waliokuwa nao, unaweza ukaibeza imetoka sare na Coastal Union ya Tanga fresh. Lakini kwa hii Simba nayoiona, kama ikitokea Simba imeifunga Young Africans, na yaona maisha ya kocha Miguel Gamondi magumu sana ndani ya Young Africa.
Kivipi chuma cha Mjerumani?
Itakuwa ni jambo la kushtukiza kwa Young Africans, majina makubwa namna ile. Yes, mpira dakika 90 na matokeo matatu, leo hii ikapigwe kama ngoma na Simba Sports Club, itakuwa ni ajabu. Ninaona Gamondi atakuwa na maisha magumu sana. Yaani Yanga sasa hivi Gamondi anamchungulia. Na bahati nzuri Gamondi alishinda goli 4 mechi iliyopita ligi kuu. Laiti kama ingekuwa ni 1-0 tena, ingekuwa hali mbaya sana. Nakuthibitishia ingekuwa ni hali mbaya sana. Na hapa wanamvizia, hapa wanamvizia. Ole wake afungwe na Simba hii mechi. Miguel Gamondi, ole wake afungwe mechi hii na Simba Sports Club. Kibarua chake kitakuwa ni kigumu sana. Kibarua chake kitakuwa ni kigumu sana akifungwa na Simba. Natoa onyo mapema hapa, chuma cha Mjerumani.
Natoka aichukue Young Africans, Simba hawajawahi kuifunga Yanga
Tangu aichukue, yes, ni moja kati ya kocha ambaye amedhihirisha ubora wake na ndiye kocha ambaye ameibamiza Simba mechi tatu mtawalia, kocha Miguel, na kwa idadi kubwa ya mabao 8.
na kwa idadi kubwa ya mabao.
Sawa, mabao 8-2. Mabao 8-2 Miguel Gamondi. Ndio maana nikasema hii mechi hata kocha Gamondi na yeye sawa inampa pressure. Kwa maana gani? Akifungwa hii mechi naona kibarua chake ni kigumu sana kocha Miguel Gamondi. Kigumu sana. Lakini Simba ninaiona kabisa kwenda kuisumbua Young Africans kwenye hii game kwa asilimia kubwa sana.
Ni maeneo gani ambayo yataipelekea mechi kuwa ngumu hasa kwa upande wa Young Africans? Ni midfield, viungo wa Simba Sports Club kina Debora Fernandez Mavambo, ama ni maeneo ya pembeni, au safu ya ulinzi ya Simba Sports Club huenda ikawa bora kutengeneza nafasi kwa viungo kupiga nafasi za mwisho ambazo huenda sasa ndo zikaifanya Young Africans kuingia kwenye wakati mgumu.
Yeah, ukiangalia Nijaribu kuiangalia mechi ya Ngao ya Jamii, ni namna tu ambavyo Simba haikuwa makini, ilikuwa ni gemu ya kwanza kucheza na mtani wake, lakini ukiangalia golini walifika, walishindwa kutumia nafasi ambazo walideserve kuweza kuzipata, sawa, wale ambazo walizitengeneza. Lakini katika eneo ambalo naliona lenye vita kwenye hii game, eneo la Mavambo, natamani kuona Yusufu Kagoma kama angekuwa yuko fiti, Yusufu Kagoma acheze na Mavambo, naona mechi itakuwa tafu sana katika eneo zima la katikati. Yusuf Kagoma ile ni kiungo kazi, ile ni kiungo ambayo njoo na kuja na weka mguu weka, ndio viungo ambao nilikuwa wanatakiwa kuwepo pale. Na niliwahi kushangaa siku moja wakati dirisha inakwenda kumalizika, ukitazama katika viungo wagumu sana ambao tuko nao Tanzania kwa hivi sasa, ukimuondoa Sospeter Bajana wa Azam FC ambaye amepata injury ya muda mrefu, ameanza kurecover, kuna Yusuf Kagoma, kuna Kevin Nashon. Zile midfield nilikuwa natamani sana nizione zikicheza pamoja zinakuwaje, Yusuf Kagoma pamoja na Kevin Nashon. Lakini sio mbaya, ukiangalia Mavambo yeye ni soft, alafu ana ugumu wake, alafu ana accuracy zake za kupiga pasi. Ninaona bato kubwa zaidi katika eneo zima la midfield ambalo naona nikizungumza hivi kwa sababu ya hii clip watajipanga Young Africans, lakini mimi binafsi naona kabisa eneo la midfield pale ndilo bato kubwa sana kwenye hii dabi.
Kujipanga sio mbaya, kwa sababu wewe si mchambuzi, unawapa kodi wakajiandae kwa ajili ya kupata matokeo.
Yes, ni kweli na umakini unahitajika, ndio maana nikazungumza wazi hapa. Eneo la katikati hili ndilo ambalo naona lina kashikashi nyingi na ndilo ambalo huenda likatoa kadi sana ili eneo la katikati kwa Yusufu Kagoma, kwa pamoja na Deborah Fernandez Mavambo, lakini pia na kwa Dr. Khalid Aucho. Ninaona kabisa na wenzake kutakuwa kuna interaction kubwa sana pale.
Kimbinu, kocha Gamondi na kocha Fadlu Davids, nani anaweza akawa bora zaidi?
Ukichukua kwenye makaratasi kwa quality na majina ya Young Africans waliokuwa nayo, unaona kabisa kwamba hii mechi imeisha 3-0 Simba kafungwa. Unaelewa vizuri, lakini hii ni game. Lakini najaribu kutazama hawa wote makocha ni bora zaidi katika kufanya valuation ya game. Kwa maana kwamba Fadlu Davids licha kuwa na kisuka kikosi chake, lakini amekuwa ni moja kati ya makocha ambao wamekuwa bora katika kuweza kujua huyu opponent wangu niende kwa aina gani. Amechange na mimi ni change view. Hawa wote ni makocha wazuri kiufundi, ni makocha wazuri kimbinu pia. Kwa hiyo nitegemee kuona huenda battle ikawa ni kubwa zaidi. Kama mechi ya mwisho iliishia sare, basi huenda hii mechi kama sio suluhu, basi magoli mengi zaidi. Kama sio suluhu, basi magoli mengi zaidi. Mimi ni hapo.
Na wote mmoja yupo klabu bingwa, mmoja yupo kombe la shirikisho. Ina maana atakayefungwa kwenye dabi atakwenda kuanza hatua ya makundi akiwa mnyonge.
Hapana, kwa sababu approach ni tofauti, kwa sababu ligi ya mabingwa ni hatua ya makundi na kombe la shirikisho ni hatua ya makundi. Hizi games za ligi ya mabingwa zina approach tofauti kabisa na hii mechi ambayo lazima ushinde upate alama 3. Unaelewa vizuri? Na kama ikitokea Young Africans imeshinda mechi hii, basi hapo Simba naiondosha haraka sana kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Mechi tano tu,
Yaani kama Young Africans hii ikifunga Simba Sports Club mechi hii ya pointi 3, sawa, basi
gepo inakuwa ni pointi 5 sasa,
pointi 5 kwa heri, ubingwa ushapoteza hapo mnyama. Unaelewa vizuri? Lakini kama ikitokea Simba imeshinda kwenye mechi hii ya dabi, Simba itapata spiriti kubwa zaidi ya upambanaji kwenye mechi za ligi kuu.
na atakuwa amerudisha zile alama 2 alizodondosha kwa Coastal Union, yes, na amemzidi alama 1.
Yes, lakini bado siipi sana nafasi Simba kwenda kuchukua ubingwa wa msimu huu. Lakini kama ikifungwa na Young Africans tarehe 19, ubingwa wa Simba unapotea tarehe 19. Kama Simba ikifungwa. Kama Simba ikifungwa, imepoteza alama 3 ngwangwala. Ubingwa kwa hili.
Chuma cha Mjerumani mapema ujue ligi ni marathon.
Mimi nakuthibitishia hii Yanga ikiifunga Simba mechi tarehe 19, Young Africans bingwa. Yaani ubingwa ndo unaanzia tarehe 19. Kwa sababu mpinzani namba 1 ni Simba.
Azam ashajitoa.
Azam aweke pembeni kwanza. Azam haina mpango wa ligi kuu sheke. Yaani Azam haifikiri ubingwa safari hii. Labda itokee neema ya Mungu, kazi yake Mola haina makosa. Lakini Azam hii kwenye ubingwa ashaweka pembeni kabisa. Unalipata cha kusema. Wewe sema mapema ndio muda unaenda hivi. Na mechi ngapi mpaka saizi? Mechi 5 si mechi 6, imeshacheza mpaka dakika hii. Bado mechi ngapi? 20 na kitu.
Unalipata ninachosema? Maana kuna maeneo mengine ambako Azam itakwenda lazima itakutana vigingi tu huko. Mechi inayofuata na Prison. Wapi Mbeya? Hatujui itaishije hiyo mechi. Hatujui. Hatujui hiyo mechi. Umenipata vizuri? Kwa hiyo najaribu kusema kwamba kama Simba ikifungwa tarehe 19, Young Africans bingwa. Mapema kabisa, mapema, mapema.
Shughuli inakuwa imeisha.
Shughuli inakuwa imeisha. Na katika kitu ambacho kocha Miguel Gamondi anatakiwa kukifanya kwa hivi sasa, natamani sana kwa sababu amekuwa na washambuliaji wengine ambao ni wa kawaida sana. Wakina Jean Baleke, kina Dube ni washambuliaji lakini bado wameshindwa kututhibitishia. Yaani wewe unashindwa kuchanganya kwenye mechi 6 4, haiwezekani. Mechi 10 unacheza unashindwa kuchanganya striker. Sasa kazi yako nini? Striker ambaye alikuja mechi moja tu kachanganya ni Fiston Kalala Mayele. Mechi ambayo alianzia benchi kwenye mechi ya Yanga Day, mechi inayofuata na Simba Ngao Jamii kamtandika mnyama dakika 11 tu gari ikawaka pale. Sasa wewe striker, wewe striker, wewe striker mpaka leo.
Chuma cha Mjerumani bwana, unaposema kina Jean Baleke. Jana mimi nilikuwepo kwenye media day kwenye klabu ya Young Africans. Na miongoni mwa wachezaji ambao walizungumza ni Jean Baleke, na alisema kwamba yeye ni top scorer, japokuwa hana bao lolote hadi sasa la ligi kuu.
Sasa hata kama amesema yeye ni top scorer Jean Baleke, ngoja tuanze kuona je, ana top scorer anafunga kweli? Tuone amefunga kweli?
Lakini unamuona akipata nafasi anaweza akafunga.
Yes, ni moja kati ya washambuliaji ambao ana uwezo mzuri wa kufunga. Licha ya kuwa mimi natamani kuona kwamba Baleke ndo awe namba 1 ndani ya Young Africans.
Dube akae benchi.
Dube akae bench. Yaani najaribu kuangalia kabisa kwa Yanga namna ambavyo ilivyo, haimuhitaji striker kuzunguka eneo kubwa, ina wapishi wote pale. Wewe anza na Baleke pale. Anza na Baleke. Na kama Young Africans hii ingekuwa na mtu kama Leonel Ateba sasa hivi, huyu Leonel Ateba angekuwa Young Africans. Hakuna striker wa kumuondoa pale Young Africans. Hakuna striker wa kumuondoa pale Leonel Ateba. Angekuwepo Young Africans, Yanga ingekuwa inaongoza kwa magoli mpaka dakika hii. Lakini bahati mbaya ni kwamba amekutana timu ambayo ndio kwanza inajengwa. Ni timu ambayo inacheza mbali na yeye. Lakini kwa namna ambavyo Young Africans hii, kwa nafasi ambayo imetengeneza, nafasi zote hizi ambazo Young Africans imetengeneza, leo ingekuwa na mtu kama Leonel Ateba anakuwa comfortable muda wote, watu wamemzunguka, una Chama, una Pacome, una Ziki, una nani nani. She, top scorer angekuwa yeye, angekuwa anakimbizana na Selemani Mwalimu.
Ni kama uwepo wa mshambuliaji kwenye kikosi cha Young Africans, aidha Dube, Mzize ama Jean Baleke, wamepunguza kasi ya viungo wa Young Africans kufunga tofauti na msimu uliopita.
Inawezekana maelezo ya kocha kwamba anatamani kuona kwamba timu yake icheze kwa kumwangalia striker. Lakini kwa namna ambavyo ninavyotazama natamani kuona kwamba kwa namna ambavyo mastrika hawa wa Yanga waliokuwa nao hawa, kama Miguel Gamondi ataenda na staili hii, tutegemee kuona goli moja moja mpaka basi. Tutegemee kuona goli moja moja mpaka basi, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mechi iliyopita ambayo Yanga ameshinda goli 4, kafunga Dube.
Hajafunga.
Sasa maana yake nini?
Na alipoteza nafasi.
Jambaleke kacheza, kafunga.
Hajafunga.
Nafasi zote amefunga viungo washambuliaji. Natamani kuona kwamba at least aendelee na mfumo wake ule ule aliyokuwa nao. Maana
Au ni wakati wa kumwamini tena Kennedy Musonda?
yes, Musonda binafsi naona kabisa kuna kitu ambacho Miguel Gamondi anachotaka akifanye kwa Musonda, lakini Musonda hafiti kwenye mfumo wake. Lakini binafsi mimi nasema Kennedy Musonda, ukiondoa hawa ambao wamekuja kina Dube miguu ya glass Young Africa hawa, Musonda kwangu mimi ni moja kati ya washambuliaji bora sana. Unajua mimi ubora wa Musonda nimejaribu kuangalia kwenye mechi na Mamelodi. Mechi ya Mamelodi ilikuwa ngumu ile mechi. Nilimuona yule jamaa Kennedy Musonda kazi ambayo aliifanya home and away. Nikasema huyu kocha ampe nafasi huyu jamaa. Musonda anakofa, Musonda ana mishe nyingi. Yaani Musonda unajua, yani ana mishe nyingi na magoli yake yote ambayo ameyafunga Musonda, yani kama hujakaza mguu umeenda down. Wewe angalia magoli anayofunga Musonda.
Hata goli la mwisho kwenye ushindi wa bao 4.
Yes, ni ya nguvu sana. Yaani ni mtu wa kushtukiza kafika. Natamani kuona kocha akimpatia nafasi, lakini kama itafika wakati Young Africans wakisema Kennedy Musonda, si ndio? Hana namba, wanaachana naye. Mahali sahihi napomshauri Musonda aende ni Simba Sports Club. She, mimi nakuthibitishia Kennedy Musonda kwa mtu wa mpira kweli ndani ya Simba hawezi kumkataa Musonda. Yule Musonda akienda sasa hivi Simba, sioni mtu wa kumnyima namba. Yaani una Musonda, una Una Kibu Dennis, una Jean Charles au juu una Leonel Ateba. Si ndio? Au na wewe ndo Mpanzu naye amekuja. Shekhe, nakwambia yule
Na za chini chini wanamtaka nani? Si nasikia, nimesikia taarifa za Kizumbi.
nani Kizumbi.
Eti Kizumbi.
Kizumbi Super Club Afrikani huko.
Wanasema amevunja mkataba.
Yaani kavunja mkataba aje Simba?
Mo kavunja.
Ah, we hakuna. Hakuna. Mo hawezi kuvunja mkataba wa mchezaji yoyote mwenye gharama kubwa, hawezi. Hawezi. Hela anayo najua, Mo hela anayo najua. Bosi najua bosi Mo hela anayo. Si tajiri bilionea ni bosi, si ndio? Anayo, lakini kwa biashara ya soka la Tanzania, yani akavunje mchezaji wa milioni 400, milioni 500, sio kweli. Yaani kama Henock Inonga ameshindwa kukaa naye, thamani yake milioni 500 imekwenda huko aliko, si ndio? Leo ukamvunja mtu milioni 500 kule huku, sio kweli.
Kwa nini Mpanzu ana thamani gani?
Ah, Mpanzu naye Mpanzu. Kaja Free Mandela naye Mpanzu. Kwani Mpanzu kaja yule, Mpanzu amekuja akavunja mkataba kule? Hakuna, yule amekuja Free Mandela tu. Mkataba wake umeisha, kasema mimi sitaki kuendelea naondoka zangu. Haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya. Hapana. Hata kama amekuja kwa mkopo. Si ndio? Kama Simba wameangalia current form, na hapa ndo nakuja kushangaa kitu kimoja. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Leo mnajua kabisa huyu Mpanzu mkataba wako unaelekea ukingoni. Si ndio? Maana yake tulitamani kuona management ya Simba kuwa sharp zaidi, kutengeneza mazingira ya maelewano mapema. Huyu Mpanzu angeingia dirisha kubwa. Usio kashangaa dirisha likuja kumalizika, dirisha dogo liko kuingia pale kwa kucheza, disaster. Mnaanza upya, pesa mmeshapoteza.
Na wanatamani sana kumtumia kwenye hatua ya makundi, lakini kama mechi mbili za mwanzo watachelewa, itakuwa bado halijafunguliwa dirisha dogo.
Sasa ndio shida inapokuja hapo sasa. Unaelewa vizuri? Ndio shida inapokuja. Inawezekana mchezaji mzuri, maana yake naye mpaka tumuone. Tumuone. Wamepamba wengi sana hapa mjini. Walikuja kina nani hawa, lakini ndio hivyo. Mukwala tumeambia Mukwala huyu ni striker left, limekwenda kimerudi, kumbe Mukwala ni mshambuliaji, yanasema ni Pa Omar Jobe aliyechangamka. Mukwala.
Maneno ya Ahmed Ally wa.
Lakini hakuna kitu tangu mpaka leo kafunga goli moja tu. Wa hakuna wala we. Hakuna lolote pale Mukwala. Hakuna lolote. Yaani mshambuliaji ambaye hana nafasi. Kwanza sio chaguo la kocha. Yeye kasajiliwa na viongozi. Kocha akasema kama angalia huyu Mukwala huyu mbona tumepigwa huyu. Weka pembeni, namhitaji Leonel Ateba walau kidogo ana tuvitu vitu. Ndio akamshusha Leonel Ateba. Mukwala anacheza? Acheze. Maana yake nini? Pale ni failure. Unanipata ninachosema? Kwa hiyo pale ni failure. Kwa hiyo ni swala ambalo la kusubiri na kuona namna gani ambavyo itakavyokuwa.